Kwa makini. Usiyempenda semaji.
Asiyejipenda aje fainali.
Asiyejipenda.
Mnawaita?
Unatuma salamu semaji.
Nyinyi itakuwa mnachungulia simu za wapenzi wenu nyinyi.
Semaji, wewe simu yako tunaiona hapa live. Tena kamera ziko wazi.
Bado kitu hakijaposti hapa.
Mtandao.
Ewa, wazungu tayari.
Mzigo umeenda.
Message imefika.
Ehe, maswali, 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 maswali,
Asiyejipenda aje.
Message imefika semaji.
maswali, maswali. Dada wa Arusha hapa eh?
Mimi wa Dodoma.
Dodoma. Ah, umeifuata nusu finali Arusha.
Nimepanda ndege. Kaipandia ndege semaji.
Ah, wewe una hatari. Ehe, bismillah, swali la kwanza tafadhali.
Msemaji, congratulations na ushindi wa goli 4. Alikuwa ni matarajio yenu, ilikuwa ni chini ya matarajio au mlitarajia zaidi ya hichi ambacho mmekipata kwa siku ya leo?
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu wa magoli 4. Tuwe wazi ama niwe muwazi, hatukutegemea ushindi huu dhidi ya Coastal Union. Kuwa na fikra ya kwamba unaweza ukamfunga Coast magoli 4 ni katika mambo ya kishujaa ambayo kusema kweli hatukuwa na ushujaa huo wa kuweza kufikiria ya kwamba tunaweza kumfunga Coast magoli 4. Kila tulipokuwa tukifikiria mechi yetu hii ama nusu fainali yetu hii, akili ya kwanza ambayo ilikuwa ikija kuhusu Coast ni mechi yetu na wao ya mwisho ya ligi kuu ya NBC, namna ambavyo ilikuwa jiwe tena Simba ndio tukilazimisha kuchomoa baada ya Coast kututangulia. Ilikuwa ni mechi yenye pressure, mechi ambayo ilikuwa inaogopesha, lakini tukafanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo kila tulipokuwa tukifikiria hii nusu fainali yetu inatujia picha ya pale Mkwakwani, namna ambavyo Coast alitupelekea moto kweli kweli. Tukawa tuna mashaka mashaka ya kwamba je, tutaweza kutoboa kweli kwenye hii nusu fainali? Lakini yote kwa yote inavyoonekana benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamefanya kazi yao kwa umakini wa hali ya juu kuitengeneza hii nusu fainali, na hatimaye nusu fainali ikawa bora kwa upande wetu, nusu fainali ikawa nzuri kwa upande wetu, na tukapata magoli mengi kweli kweli ambayo hatukuyategemea kama tumeyapata. Yote kwa yote, Simba Sports Club we are very happy kutinga hatua ya fainali. Tuseme tu kweli ya kwamba tuliimisi hatua hii kwa muda wa miaka 4. Simba Sports Club hatujacheza hatua ya fainali. Tulikuwa na shauku kubwa, tulikuwa na kiu kubwa ya kucheza fainali. Hatimaye Muumba mbingu na ardhi hii leo ametujalia kutinga hatua ya fainali, na sasa tunayo furaha kubwa Simba kufika hatua hii ya fainali.
Jana ulizungumza ukasema Coastal Union ni moja ya timu ngumu na zinatoaga mchezo mgumu. Kwa namna ulivyotazama kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 zimetamatika na ushindi wa goli 4, ilikuwa ni mechi ngumu kama ambavyo ulifikiria kabla?
Ya, ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ubora wa wachezaji wetu wakaifanya mechi kuwa nyepesi. Na ukiangalia hii leo hakuna mchezaji wetu ambaye kafanya makosa na hakuna mchezaji wetu ambaye alikuwa na hayuko mchezoni. Kila mchezaji hii leo alikuwa kwenye ubora wake na kila mchezaji hii leo alikuwa away from the mistakes. Hiyo ikatupelekea sisi kufanya vitu sahihi na kufunga magoli mengi kweli kweli. Sisi kumbagaza Coast mabao 4 sio Coast mdebwedo, ni kwa sababu Coast ameingia kwenye mtego wa panya na panya amekula mtego wa panya, na mechi ikawa nyepesi kwa upande wetu, na hatimaye tukaondoka na ushindi wa magoli mengi kweli kweli.
Msemaji, unamzungumziaje Libasse Gueye?
Semaji, mmefanikiwa
Wewe kama shabiki, msemaji wa Simba, unamzungumziaje Libasse Gueye kwa neno moja?
Libasse Gueye ameendelea kuonesha klasi yake. Libasse kiasili ni kiungo ambaye kazi yake ya msingi ni kusaidia timu kupata mabao, lakini kazi hiyo anaifanya na kazi hiyo anaifanya mara mbili zaidi kwa maana ya kufunga mabao yeye mwenyewe. Leo hiyo ukimwangalia bao la kwanza kafunga yeye, ambalo ni bao linalotokana na akili binafsi ya mchezaji. Ameingia na mali kwenye 18, Kulikuwa kuna option ya kutoa pasi, lakini akapata msukumo wa kupiga na akapiga ikawa goli. Goli la pili vile vile ametengeneza kwa Nixon Kibabage, mpira unampita mlinda mlango wa Coast, Kibabage anaukuta anafunga. Amekuwa na mchango chanya sana tangu amejiunga na Simba Sports Club na amekuwa kwenye kiwango bora kweli kweli tangu amejiunga na timu yetu, na amekuwa msaada mkubwa kwenye timu yetu. Libasse Gueye, wengi walimtazama tofauti ya kwamba atakuwa ni yule winga ambaye anakaa zaidi kwenye kibendera na anapiga cross, lakini imekuwa ni tofauti. Yeye amekuwa ni winga wa kukatiza katikati ya uwanja na kuja kufanya matukio ya kuisaidia timu kupata bao.
Semaji, ndani ya msimu huu kwanza, leo misimu mitatu mpaka minne imefanikiwa leo kufuzu katika hatua ya fainali, lakini ndani ya msimu huu mmefanikiwa kunyanyua kikombe cha Muungano. Ni dhahiri shahiri kwamba mnyama yuko mawindoni kurejesha heshima yake mwishoni mwa msimu huu.
Absolutely. Mnyama anataka kuondoka na ubingwa msimu huu. Kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo na aina ya wachezaji tuliokuwa nayo, itakuwa ni ajabu kweli kweli eti msimu huu ukaisha bila Simba kuondoka na chochote kitu. Ni ngumu kweli kweli. Na tupo kwenye hatua za mwisho za kurejesha heshima ya mnyama. Heshima inarejeaje? Kwa kuchukua mataji na vikombe mbalimbali. Tayari tuna kombe la Muungano. Sasa vita kubwa ipo kwenye kombe la CRDB pamoja na kombe la NBC. Kwenye kombe la CRDB huku ndio tumetoa macho kweli kweli, kwa sababu tunaona huko mwangaza wa kufanya vizuri, kwa sababu huku inategemea zaidi na ubora wetu, tofauti na kwenye kombe jingine ambapo inategemea mtu mwingine afanye makosa. Na mimi ni wahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, na niwahakikishie wanasimba kwa ujumla ya kwamba mwaka huu hatutaondoka patupu. Mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaondoka na chochote kitu, ama tutaondoka na vyote msimu huu. Hiyo timu ya kufanya hivyo tunavyo. Na sisi Simba Sports Club, mechi ya leo dhidi ya Coast ndio ilikuwa mechi ngumu kwetu kwenye kombe la CRDB. Paliko baki huko kwa wapinzani waliobaki huko mbele, sisi kwetu ni mwendo wa kumsukuma mlevi tu. Kazi ngumu tumeshaimaliza. Na ukiangalia mapito yetu, Dodoma Jiji, TRA, Coastal Union, mechi zote hizo zimetuimarisha na ndo zilikuwa mechi zetu ngumu, na leo tumemaliza mechi ngumu kwenye kombe la CRDB. Huko tunakoelekea ndugu zanguni, mnyama ni yena yena, na mimi naiona Simba mwaka huu ikiondoka na ubingwa wa kombe la CRDB, tuseme insha Allah.
Semaji, hao ambao unawazungumzia waliwanyima nafasi nyie ya kuingia nusu fainali kwa misimu kadhaa iliyopita, Young Africans na Azam.
Tumalize haraka haraka, kuna mdada pale nataka niwahi nikamuombe namba.
Wapi? Mtume hata Jadu.
Mmeona ile mali nyeupe ile? Nataka nikachukue namba pale. Tumalize. Jadu anaweza akaichikichia.
Semaji,
Kesho kuna mechi nyingine ya nusu fainali. Nyie mmekwisha enda fainali. Unaona bora aje nani ama unaungana na wale ambao wanasema Azam tuachieni ni wetu?
Mimi nikiwatazama wapinzani wetu hawa ambao wako hatua ya nusu fainali ama nusu fainali ya pili, akija mmoja mmoja sisi hatutoshi.
waje vipi?
Kama wanaweza wakatengeneza combine, it will be much better.
Waje wote.
Wakaja, yes, washirikiane.
Ushirikiano.
Watengeneze first 11 ya timu zote mbili iwe moja.
Yes, chukua mmoja huku bora, chukua mmoja bora huku, chukua huku mmoja bora, tuje tucheze nao fainali.
Kwamba hakuna anayewatisha akija peke yake.
Naamini ndo itakuwa mechi ngumu kwa upande wetu, lakini akija mmoja mmoja, yani atakayekuja yoyote, sisi kwetu tuko tayari kumkaribisha, na asiyejipenda,
Ila waliwazuia wasemaji.
anayetaka kumaliza msimu vibaya, tunamkaribisha kwenye fainali.
Kwamba mmewapangia,
Asiyejipenda, anayetaka kumaliza msimu vibaya, aje hatua ya fainali.
mnawatisha au mnawatisha semaji au
Sisi tuko tayari. Hatumtishi mtu, hatumtishi mtu, lakini ambaye anataka kumaliza msimu na majonzi, Anataka kumaliza msimu akiwa wameparaganyika. Anataka kumaliza msimu kwa fedheha na aibu. Aje fainali.
Na wanafurahi kwamba mmeenda fainali.
Aje fainali.
Wanafurahi kwamba tayari mmetangulia.
Sasa.